Katika ziara hii ya mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali amewapa nafasi wanafunzi kueleza sababu za kufeli wanafunzi wengi katika matokeo ya kidato cha pili na kubainisha kuwa ni kutokana na nidhamu mbovu, kujihusisha na vitendo vya uvutaji wa dawa za kulevya na ukahaba.
Kwa mwaka huu ambao sisi tumeingia form 3, kwanza ndo shule yetu imeongoza kwa matokeo mabaya kwa mwaka wetu, na sababu zipo nyingi. Kwanza darasa letu sisi ndo darasa lililoongozwa na wavuta bangi, ndo darasa lililoongoza watukutu, kutokuwa na nidhamu. Yaani inafikia stage headmaster. Headmaster ni mtu ambaye umri umeshaenda, lakini ni mbaba anayejitahidi kila wiki. Hawezi kapita siku bila kuja kutoa maoni, lakini wanafunzi ambao tusikii. Maticha wetu wengi wanahangaika na wanafunzi ambao wanavuta bangi. Kwa upande wa watoto wa kike tumeendekeza sana ukahaba kuliko kusoma. Kingine, wale ambao unakuta kidogo maisha yao ni mazuri kidogo, wanaishi kama vile hata kama nikifeli mzazi wangu yupo. Hakuna mali za wazazi wako na sio mali zako wewe. Ni kitu ambacho tunaambiwa kila siku na headmaster wetu. Kingine, upungufu wa nidhamu. Katubuka katika huu mtaala wetu sisi ambao tumeingia form 3 na wanafunzi ambao tulikuwa hatuna nidhamu. Tunachukulia kila mwalimu ni simple. Kwa walimu kufundisha wanajitahidi sana, ila ni wanafunzi vichwa tu ni vibovu. Katika adabu, ustaarabu na utaratibu, kila tunachoambiwa sisi ni wanafunzi ambao tulikuwa hatufuati. Lakini leo tunajutia tumepata 4, tumepata 3, 1 chache. Sababu ni nini? Ukosefu wa nidhamu. Ni wanafunzi ambao tulikuwa tukiambiwa turudi jioni, haturudi. Ukahaba, uvutaji wa bangi, wizi ni kila siku headmaster wetu ambacho anahangaikia hicho kitu. Na isitoshe ni mtu mzima anahangaika kwa ajili yetu sisi. Walimu wetu wanahangaika sana kwa ajili yetu sisi. Kwa walimu kusema ukweli, wanahitaji sana kutufundisha na tukuzia masomo yetu. Tunafundishwa sana, wanatusisitiza kila aina ya mbinu ya kusoma tuifanye. Lakini wanafunzi sisi ni watu ambao tulikuwa hatujielewi, heshima hatuna. Na leo tupo tunajitu, tuna four zetu, wengine wamepata 0 wanakaa nyumbani. Mimba, bodaboda, bangi. Ni kitu ambacho headmaster wetu kila kukicha alikuwa anakizingatia pamoja na walimu wa nidhamu na bodi ya academic.
Kuna wengine ambao hawajaweza kuingia kidato cha tatu huu mwaka. Sababu zilizochangia au kupelekea wasiingie kidato cha tatu, sababu ya kwanza ni hii hapa: wanafunzi sisi wenyewe kukosa nidhamu kwa walimu pamoja na wazazi, kwa sababu unakuta mwanafunzi anaambiwa afanya kitu fulani, kaambiwa na mwalimu, anaanza kugoma, anaanza kukataa. Kwa hiyo inakuwa haileti picha nzuri, anakuwa anakosa nidhamu. Na kukosa nidhamu katika masomo siku zote waga hakuna mtu ambaye anaweza kufaulu bila nidhamu. Jambo la pili, wanafunzi sisi wenyewe kuto kufanya kazi ambayo tunaachiwa na walimu madarasani. Mwalimu anaingia kufundisha, akitoka tu wanafunzi wanafunika madaftari, wanaanza kupiga kelele badala ya kusoma. Zile kazi ambazo mwalimu ameacha hawafanyi, wanaachana nazo kabisa. Sababu ya tatu ni wanafunzi wenyewe kuwa na makundi hapa shuleni. Unakuta mwanafunzi ana makundi ya wauni na shule zingine, unakuta wanajuana. Ikifika ile muda wa half time pale saa 4 wanatoka wanaenda huko kwenye mavijumba, mara kwenye makorongo, wengine wanaenda kuvuta bangi, wengine ni vibaka, yani wengi tu. Sababu nyingine iliyopelekea ni sisi wenyewe wanafunzi hatusomi, hatuna ile spirit ya kusoma kutoka moyoni. Mwanafunzi anakuja tu shule ili aweze kukua badala ya kuja shule kusoma. Kwa hiyo kama mwanafunzi angekuwa na ule moyo wa kusoma kutoka moyoni, ni lazima angefanya juu chini ili aweze kufanya vizuri katika masomo yake. Sababu nyingine inayopelekea ni walimu wetu. Walimu hawa hawatusimamii hasa hasa, inabidi watusimamie kwa umakini sana. Kama ni fimbo tupigwe sana ili tusome, kwa sababu watu hawasomi.
Wanaleta mchezo, wanafanya utani, hawataki kutengeneza maisha yao ya mbeleni. Kwa sababu hapa shule tunapita, unaweza kukaa tu leo shangaa kesho uko form 4. Kwa hiyo walimu inabidi wao wanatupiga, wakitoa kazi kama mtu hajafanya apigwe, adhabu kwa wingi, ili watu waweze kubadilika na wabadilike kutokana na mazingira ya shuleni kwao na muenendo wa tabia zao.
Yaani katika manispaa hii ya Kigoma Ujiji, shule inayoongoza kwa kufeli wanafunzi wa kidato cha pili ni nyinyi Kitongoni. Aibu sana. Wanafunzi 86 wamefeli kwenda kidato cha tatu. Tunavaa mashati ya shule ya nini? Tunakaa hivi ya nini? Kidato cha pili mnafeli. Kuna shida gani? Mniambie basi niwafute mrudi mkachunge ng'ombe kama wapo, mkavue samaki kama wapo, mkafanye mengine sio kusoma. Shule nzuri iko mjini, shule yenye heshima. Mnafahamu katika eneo lenye heshima Kigoma ni Ujiji. Katika eneo lenye heshima Kigoma, shule ya sekondari ni hapa Kitongoni. Lakini leo mnafeli. Kwa nini? Mmeshindwa nini? Walimu hawa wanawasubiri darasani mkasome. Maafisa elimu wanapanga utaratibu wenyewe kuja kusoma. Kwa nini mnafeli? Kucheza shule zote kwenye wilaya ninayoiongoza mimi, basi tunataka tuone wilaya, halmashauri ya manispaa ya Kigoma iwe ya mfano katika mkoa wetu wa Kigoma na wengine wafuate, si vinginevyo. Unakwenda shule za vijijini kule zinafanya vizuri kuliko nyewe mjini. Hapa mjini kila siku mandazi mnakula, chai mnakunywa, vitu vizuri viko hapa, kila kitu viko mjini. Kitu gani ambacho nyewe hamjawahi kukipata? Na nyewe ndo mko mjini hapa. Sasa marufuku. Watoro wote mwisho leo. Kama unaumwa nitakuja kupata taarifa fulani anaumwa. Na kama umezidiwa una drip nitakuja kukuona hospitali huko huko. Sio kuja kupata hapa naambiwa wamepata sifuri watu 200. Kwa sababu gani? Sasa bora tujue hampo, alafu tulete watu ambao wa maana wanataka kuja kusoma hapa. Kuna watu wanatamani nafasi za kuingia wasome. Kwa hiyo wale wanaofikiri kwamba ukija shuleni utasoma masaa mawili ukaondoka unaenda kuvua samaki, hapana. Mimi mkuu wa wilaya naelekeza, na mkurugenzi yuko hapa na maafisa elimu wako hapa. Mtoro yoyote tukimbaini ni mtoro, hatua kali dhidi yake zitafuata. Na mimi nitaanzisha viboko hapa 12 kwenye mstari pale mbele ya wenzako, 12 viboko. Alafu adhabu mingine mzazi wako kama amekuweka nyumbani tutaifuata. Hatuwezi kukubali